Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Novemba 20 mwaka 2018, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokea kwa watu wa Clouds Media, Clouds FM TZ, ambao kulikuwepo na posti mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonekana zikimhusisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kwa cheo chake ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama ambavyo tunavyofahamu, wakionekana kuwa na watu wa Clouds Media. Na miongoni mwa posti ambazo zilikuwa zinaonekana ni moja kati ya posti ambayo inaonekana kuhusiana na issue alikuwa anazungumza kuhusiana na mkurugenzi wa Clouds Media Ruge Mutahaba, na ni moja kati ya siku ambazo alikuwa anazungumza sana. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo alizungumza RC Makonda Dar es Salaam ni kwamba Ruge Mutahaba siku zote alikuwa anamuita mdogo wake, kwa maana Makonda ni mdogo wa Ruge Mutahaba. Tigo Fiesta ilipo piga story na Baba Kigan, naye akasema he is my brother, yani akimaanisha Ruge ni kaka yake, na hapa alikuwa anaeleza mahusiano yao kwa sasa. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vilizungumza mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam, anasadiki kwamba ni moja kubwa, kwa maana ile hashtag ambayo anaitumia Clouds FM na Clouds Media kwa ujumla itakuwa kubwa kuliko, na hivyo Jumamosi atakuwepo pale Leaders Club kusherehekea sikukuu hiyo na watu wa mkoa wake, lakini pia kuendelea kusimamia kazi ya kaka yake Ruge Mutahaba. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya posti ambayo inasomeka kwenye ukurasa wa Instagram wa Clouds FM TZ. Yes, hiyo ilikuwa ni jana kwenye kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa watu wa Clouds Media. Novemba 21 mwaka 2018, kupitia kwenye ukurasa wa Twitter wa Diamond Platnumz Chibu Dangote. Kama nakumbuka, moja kati ya matukio makubwa ambayo yanaendelea kutrend kati ya Clouds Media pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lile tukio la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwenda kuvamia yes, ilikuwa ni Clouds Media, na unakumbuka zile CCTV camera ziliwahi kumuonesha Makonda akiwa kama ameenda kuvamia ofisi za Clouds Media. Kwenye ile tukio alikuwa anawaforce watu wa Shilawadu kuweza kuwalazimisha kuweza kurusha tukio moja hivi ambalo kidogo ilikuwa nataka uweze kuweka na msuguano hivi na Gwajima kwenye moja kati ya matukio makubwa ambayo yalikuwa yanajitrend, na ni moja kati ya tukio ambalo pia lilionyesha pia baina ya ule uhasama uliokuwepo kati ya RC Makonda pamoja na watu wa Clouds Media. Sasa Diamond Platnumz Chibu Dangote Baba Tifa Simba Bin Laden kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika caption ifuatayo: mambo yamekuwa magumu hadi imebidi waombe po na kuomba msaada kwa mlezi wetu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yes, akaweka emoji Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter na akasema najiuliza tu leo kawa sio mvamizi tena, anahoji Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter, aka hashtag hawaamini wanachokiona, tabu imewageukia. Diamond aka hashtag pia tabu imewageukia, mchezo usichezee wewe kabisa. Mtwara tukutane na Ngwanda sijaona Jumamosi, Wasafi Festival it's fire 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 fire. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz anasema tabu imewageukia, hawaamini wanachokiona Mtwara. Msafara unatoka kesho kutokea Dar es Salaam kuja jiji lililobarikiwa na gesi na korosho Mtwara kupitia Wasafi TV. Msafara utakuwa unaonyeshwa live tokea Dar es Salaam hadi kufika hapo mkoani Mtwara. Yes, hiyo ni taarifa pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ambaye kidogo ameonekana kama ku caption kila ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kama akiwa padongo hivi Clouds Media kwamba wameona njia rahisi ya wao kuweza kuendana na kick sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuwa karibu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye kila ambacho kinaendelea kujitokeza kwa sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa wewe pia ambaye tunaendelea kufuatiliana. Na kama haitoshi hii kuhusiana na issue ya hali ya Ruge na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwanadada pia Mange Kimambi, kuna kitu ambacho alikuwa amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hali ya kila ambacho kinaendelea kati ya RC wa Dar es Salaam Paul Makonda pamoja na Ruge Mutahaba kutokea Clouds Media. Na hiyo yote ilikuwa ni baada ya of course Makonda kuzungumza mengi kuhusiana na issue ya Ruge. Ukijaribu kulitizama hili swala ni swala mtambuka kidogo kwa mujibu wa vile ambavyo vinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Speaking out kuhusiana na kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz kuhusiana na hii issue ya RC Makonda kwenda kuwapatia kiki watu wa Clouds Media, kwa mujibu wa taarifa ambazo wao wanaendelea kuzitoa kwenye mitandao ya kijamii. Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK maarufu kama Mendes naye amecome up na kuja kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram bandiko lifuatalo ambalo limeambatana na picha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Salama_SK ambaye anatumia hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema sababu ameanza kuomba po, nilitaka niwape Mbosso lakini Tukashauriana tukasema kwa nini yule waliomuita mvamizi asiwasaidie kuwapa booster, maana Likamanda Field Marshal Baba Kigan ana kiki katika jiji lake kuliko hilo tamasha, inakera eh? Ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram salam_sk maarufu kama Mendez, na hiyo yote inaendelea pengine kutengeneza kwa namna moja ama nyingine taswira nyingine zaidi kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival pamoja na Fiesta Dar es Salaam. So unaweza ukaona hizi movement za majibu ya kimitandao, namna ambavyo hao watu wanatumia baina ya pande mbili, baina ya Clouds Media pamoja na Wasafi Media. Yes, wanaendelea kutengeneza kitu kikubwa zaidi, lakini kama unakumbuka Mange Kimambi alishawahi kutoa taarifa kwamba watu wa Wasafi Media wako more creative hasa kwenye namna ya kucheza na mitandao ya kijamii tofauti na watu kutokea Clouds Media, kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa mwanadada Mange Kimambi. Kwa mujibu wa kile ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, anything you wanna share kuhusiana na huu mchongo wa maneno baina ya watu wa Clouds Media pamoja na Wasafi Media, unaweza ukasema chochote hapo kwenye uwanja wa message. Mimi naitwa Mpapuki, asante kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.